Jamani, sio poa wanangu, yaani ongea ukweli, maana nimechoka kujipendekeza kwa mtu ambaye hana muda na wewe, nimechoka. Wangu mtu unaamka wangu asubuhi, sema leo nina muda hata acha hata nimcheki hata rafiki yangu kidogo nimsalimie na niongee naye, lakini huku huwezi, maana yeye utajua nikimpigia huyu atanifokea, atakata simu, ataongea yote. Sasa mwanangu, wangu mtu kweli kweli, mwanangu, sio uongo, unampenda, unamjali, unampa kila kitu, lakini bado yeye haonyeshi ule upendo kwako. Mimi nisha siku moja hapo mtaani niliwahi, nilikuwa na mtu wangu hapa mtaani, aliniambia anataka hela akanunua ice cream, si ndio? Kwa nini ice cream? Sasa hivi mwanangu, mimi nikiangalia kupata buku sasa hivi wangu sasa hivi ni uongo. Sababu gani? Nilikuwa nikipata buku ndio, lakini buku hiyo ina vitu vingi nataka nitumie, lakini yeye anataka hiyo buku, na mimi buku inategemea nisaidie kwa mambo yangu, afu yeye ndo anataka buku ya akanunua ice cream wale hivi. Nikasema sababu ameniomba yani siku ya sikukuu ya Idi, basi ni mbless kupitia sikukuu ya Idi, ni baraka kutoa sadaka pia ni baraka. Kwa hiyo nifanye ni mbless kwangu. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, tatu, ya nne, siku nikapata hela yangu, ukasema leo acha ni bless, nitajua labda leo nitapata basi nitapata hata busu, basi hata busu ile la mbali nitapewa, lakini wangu wapi? Ah, siku nikasema leo nimpelekee hela yake, sitaki lawama. Nikampelekea hela yake sasa. Sasa baadaye naambia sasa dangu leo nimekuja, akaambia pesa yangu iko wapi? Kaambia ipo, lakini nimekuja leo kwa sababu gani? Kile ambacho ulikuwa unaniomba leo mimi ninacho. Ah, okay. Basi nikampa 1,000 yake, akaona simu. Nikajua basi nikimpa hata busu wangu nitapata la mbali. Ah, mwanangu, nitichambulie ni yani ni halisi. Nikampa buku yake. Nilipompa buku yake sasa akaniambia tena, akacheka, ah, asante rafiki yangu, wewe ndo BFF wangu, so na nini, wewe ndo BFF wangu, nakupenda sana. Nini afande, shida nini? Ah, baada hapo kanuna tena, safari imeendelea kama kawaida. Buku kashachukua, jambo chochote zaidi ya kusifiwa basi. Haya, mimi nikasema basi bwana yeye shampa alichotaka, sina baya, shampa kitu chake. Lakini mwanangu, niomba kitu nilijua labda baadaye atanipigia hata kumshukuru mwanangu, kimya. Sijapigia simu wala hata message sijatumiwa. Akasema basi, hata kesho atafanyaje? Atanitafuta. Kesho nakuja kimya. Baadaye mimi nikamfuata nikamwambia dada yangu, sasa kimya, hata message tu ya kumshukuru hujatuma. Ah, so niko sana dakika, so message ziliisha. Basi hata bando WhatsApp kutuma nani message tu naomba asante, unashindwa. Ah, kwa niko sina bando. Eh, wewe buku umekula simu au kununua bando wewe? Ah, nilitumia tu. Ah, sasa wangu ndio. Bora mapenzi ya mkoani kuliko mapenzi ya Dar. Dar es Salaam mapenzi ya Dar ya mabaya, siyataki. Nimesema siyataki. Leo mwisho. Mwanangu, mtu ana muda na wewe. Hata kweli sasa sometimes kweli mnaenda pale mnaongea, piga maswali mawili matatu, mnaongea, mnacheka, mnaenjoy kweli, lakini ile kukupigia tele saa 2 hata kukujulia hali kama unaendeleaje, unafanya wapi, unashindaje, hamna. Sasa unaambieni mimi wangu sema kweli nimechoka. Na mtu unampigia simu apokee, message ajibu.